Mambo vipi guys, it's me again Bongo Information Technology. Leo tena nakuletea Cash Trex kwa mara nyingine tena. Nakufundisha kitu kimoja ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba leo nitakufundisha jinsi ya kutoa pesa yako katika upande wa Cash Trex. How can you withdraw your money on Cash Trex? Nenda kwa hatua kwa hatua. Tazama video hii mpaka mwisho na uelewe the way unavyoweza kupata pesa ndani ya dakika 2 tu kwa kutoa pesa na kutazama video hii moja mpaka mwisho. Iko hivi. Kiwango cha kutoa pesa katika Cash Trex ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Ina maana kwamba wewe itakubidi sasa uweze kufanyaje, uweze kunyelewa vizuri kwamba kama hauna kiasi kuanzia shilingi 5,000 uweze kutoa pesa yako. Kwa hiyo tukiangalia hapa hivi kiasi nilicho nacho mimi kuanzia 300,000 na shilingi 53,000. Kwa mimi hapa naenda kutoa pesa yangu kiasi fulani. Mfano naenda pale kwa withdraw kwa mara nyingine hapa kwenye withdraw, nikishapagusa nitachagua yes, nitachagua amount ama nitaweka kiasi ambacho natakiwa niweze mimi kukitoa. Mfano mimi hapa naweka shilingi ngapi? Nitaweka shilingi 50,000. Why nimeweka 50,000? Because 50,000 nataka nitoe kwa sasa hivi. Ukiangalia 50,000 hapo juu na 300,000 na shilingi 53,000. Ina maana nitaweka shilingi 50,000 and then baada ya hapo nitagusa pale kuandikwa withdraw now. Kwa nini hii siweki namba ya simu ili iweze kuingia kwenye namba yangu ya simu? Kwa sababu kabla huja withdraw, hujafanya malipo yoyote, inakubidi kwanza uende ukatengeneze bank ama uende ukaweka namba yako ya simu ambayo direct itakuwa inapokea pesa yako. How can you do that? Nenda katika upande wa me hapa, katika upande wa me hapa, ukipagusa hii sehemu direct itakupeleka katika upande wa bank. Hapa kwenye upande wa bank itakuomba uweke bank ama uweke namba yako ya simu ambayo wewe unaitumia. Mfano mimi nikishaigusa hiyo sehemu ya bank and then itanionyesha hivi. Hapa nitaweka namba hapa hivi nitaweka majina ambayo mimi nataka nipokelee pesa ambayo majina hayo yanakuja, and then hapa hivi chini nita select channel ama nita select payment channel. Hapa naweza nikasema kwamba nitachagua mtandao wa simu ambao mimi naupenda kutumia. Mfano ukigusa kuna Mixx by Yas, kuna Tigo, kuna hivyo, nitachagua mimi ambacho nakitaka and then baada ya hapo nitaweka namba yangu ya simu hapa katika andikwa payment address kwa chini yake hapa. Kwa hiyo namba yangu ya simu hapo hivi direct nitarudi kwenye upande wa withdraw kule. Kuja kwenye upande wa withdraw sitakuwa na kitu chochote cha kufanya kama niweke namba gani, hapana. Mimi nitagusa kwenye 50,000 and then nitagusa pale kwa withdraw now. Baada ya kufanya hivyo utakwambia withdraw successful and then nitasubiria ndani ya muda fulani. Ukiangalia hizi zote ni video ambazo nishaanza kutengeneza ama withdraw ambazo nishaanza kufanya, lakini ukifuatilia kwa juu hii ndio bado iko pending. Kwa hiyo bado tunasubiria kwa pamoja. Kwa hiyo siku ikitokea ukitaka kuwithdraw pesa yako, nenda kwa hatua kwa hatua, tazama video mpaka mwisho, utajua maana yangu nini ambacho tunafanyaje. Kwa hiyo hapo tunasubiria kwamba iweze ku approve you ama iweze ku be successful. Ukirudi kwenye upande wa me kule, kwenye upande wa me uko na 300,000 na shilingi 53,000, lakini sasa hivi utakuta tayari ishapungua 300,000 na shilingi 3,000. Lakini ukifuata hivi, nenda katika upande wa deposit hapa, nenda kwenye upande wa record hapa hivi, ukiangalia kwenye upande wa withdraw bado iko waiting kwamba bado haijawa active. Ukiangalia kiasi ambacho mimi nitakipokea ni shilingi ngapi? Ni shilingi 45,000. Why? 5,000 itakuwa imekatwa kwenye makato, kwa hiyo mimi nitapata shilingi 45,000. Kwa hiyo makato yao ni madogo sana. Hii hapa ni Bongo Information Technology. Usisahau kusubscribe pamoja na kengele. Asante.